Inasemekana kwamba Yesu alikuwa Muislamu,
Ehe.
na kuzingatia hayo mafundisho,
Naam.
swali langu linatokea hapo. Huyu Yesu katika Biblia yule mnayemzungumzia katika Qur'an?
Haya basi, ndugu yangu, kwanza mpe mic yule.
Ninayo.
Ehe, ndugu yangu Benjamin, mimi kwa vile nimezungumza sana na nimepata joto, yani kifua kinawaka moto, wacha kuna mwalimu mwenzangu vile vile, yeye anajua habari za Yesu vizuri, aje akueleze huyu Yesu ndio ule wa Biblia ama ni tofauti. Sheikh Yusuf, fale tafadhali inshallah. Yusuf ama Saidi Mwirigi, haya sawa. Wacha mimi nipumzike kidogo, angalau nipate tama la maji. Jua Busia ni kama imeteremshwa masekunde. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu rasuluhu, amma ba'd. Kwanza naanza kuwasalimia wote walio Waislamu kwa salamu zenye amani tena zenye baraka ndani yake, nikiwaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale marafiki zetu ambao ni Wakristo wakosa dini, pia wao nawasalimia kama Bwana Yesu. Mwalimu, kitabu cha Yohana 20:19.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu
Yohana 20:19, Yesu alisalimiana namna gani?
20:19 nishatua, inasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Ehe. Naam. Naam. Akaja Yesu. Naam. Yani akawasalimia, Amani iwe kwenu. Kwa Wakristo wale wengine wote, amani iwe kwenu. Na usisahau Yesu hakuwa Mswahili, alikuwa ni mtu kutoka sehemu za Uyahudini kule, akatumia lugha ya Kibrania akawasalimia ashalom alaihim. Yani kama angekuwa Mkikuyu kutoka Nyeri, Othaya, Murang'a, angewaambia dhaye wangai okoro hamwe na inywe. Kama angekuwa Mjaluo kwa imanya sai Obedikodo Duto. Mpatie rafiki maiki. Ndugu, mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
Yes. Naitwa Benjamin.
Wewe unaitwa Benjamin. Benjamin, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana, nafurahia sana kuwa wewe ni Mkristo. Sawa. Hebu mwalimu chukua Qur'ani nisomee 5:82 mahala petu. Huyu ndugu yetu kwanza ni Mkristo. Tuende 82.
5 82. Nimeifikia mwalimu wangu, hii hapa.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Inna utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi Ni Wakristo.
Utawaona ni wale wanaosema ni kina nani? Patie ndugu. Ndugu, nimekuuliza dini yako, kaniambia dini gani?
Mkristo.
Kwa hivyo Mkristo na Muislamu ni kina nani?
Marafiki.
Haya, hebu rudia swali lako tena ili nikuweke sawa vizuri, nikufundishe ama tufundishane.
Asante.
Naam.
Nilikuwa nimeuliza hivi.
Naam.
Kutokana na mafundisho ambayo Sheikh amekuwa akizungumzia,
yale mafundisho mwalimu amezungumzia.
Amezungumzia.
Naam.
Alimtaja Nabii Isa,
alimtaja Bwana Yesu,
Bwana Yesu kama Muislamu, Hata akawa anasema kwamba wanafunzi wake pia Walikuwa ni Waislamu.
kama Muislamu. walikuwa ni Waislamu. Naam.
Tunaona kwamba kuna Biblia ambayo inafuatwa na Wakristo.
Naam. Naam.
Nayo inasema kwamba Yesu si Muislamu.
Sio Muislamu.
Si Muislamu.
Kwanza ningeomba unisaidie ili tufundishane, maana ni kufundishana.
Yes. Yeah.
Kuna katika Biblia andiko linasema Yesu si Muislamu, iko?
Halipo.
Halipo, sawa?
Yeah.
Sasa mimi ni Muislamu.
Yes.
Na unataka nikufundishe katika Biblia Yesu alikuwa dini gani?
Yes.
Alikuwa Muislamu, sawa?
Ni sawa ndugu yangu?
Uko sawa.
Aya mwalimu, chukua maiki nisomee kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6.
14:6 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje?
Alafu cameraman atabidi ajiseti square kwa sababu ya mambo adhimu ya kuangalia hapa kule.
Twende kazi, atajipanga tu. Sawa, twende mwalimu.
14:6 nishatua, ninasoma.
Inasemaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, Yesu anamwambia mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba
Mtu hawezi kwenda kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi. Mpe maiki rafiki. Haya ni mafundisho ya nani?
Bwana Yesu.
Yesu anasema katika kitabu cha Biblia yeye ndiye nini?
Njia
Sawa sawa, na kweli na uzima. Sawa.
kweli
Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka njia ya nani?
yake Yesu.
Yake Yesu. Je, huyu Bwana Yesu aliposema yeye ni njia alimaanisha nini? Alale chini tumkanyange ama kivyako wewe? Hiyo andiko imekufundisha nini? Yesu akisema yeye ni njia.
Kwangu mimi anaposema yeye ni njia, kutokana na Biblia, Yesu alipozaliwa ilitabiriwa kwamba atakapokuja yeye ndiye atakayeokoa ulimwengu.
Naam. Naam. Masha, sawa kabisa. Kwa hivyo yeye ndiye atakaokoa nini?
Ulimwengu
Ina maana mtu yeyote atakayemfuata Bwana Yesu, njia za Bwana Yesu, ataokolewa na nani?
na Yesu.
Na Yesu, sawa? Na ndio Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, sawa?
Yes. Yes.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka njia ya nani?
Yake Yesu.
Yake Yesu, sawa?
Yes.
Ikiwa huyu Yesu alifundisha mafundisho ya Kikristo, mimi na yeye tufuate mafundisho ya nani? Ya dini gani?
Yake ya Ukristo.
Ya Ukristo, sawa?
Yes.
Na kama Yesu alifundisha mafundisho ya Kiislamu, mimi na yeye tufuate mafundisho ya dini gani?
Ya Uislamu.
Ya Uislamu, sawa?
Yes.
Wewe umezaliwa hapa Kenya, sawa?
Ndio.
Waislamu wako na koti yao, sawa?
Yeah.
Ushawaisikia mtu anaitwa kadhi?
Nimesikia koti inaitwa kazi.
Koti inaitwa kadhi, sawa?
Yeah.
Mkristo anaendaga hapo?
Hapana.
Haendi hapo, si ndio? Watu wanaenda pale katika kadhi, mahakama ya kadhi ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Mwalimu, nipatie kitabu cha Mathayo 5:25 kama sijakosea.
5:25 ndipo penyewe
Inasemaje?
inasema hivi, patana na mshtaki wako upesi,
Ehe. Yesu anasema, anafundisha watu wawili ambao wameshtakiana. Anasema patana na mshtaki wako upesi,
wakati wapo pamoja naye njiani,
wakati wapo pamoja naye njiani,
yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi,
yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi.
na kadhi akakupeleka kwa askari.
Ampatie rafiki yangu maiki. Rafiki, Yesu anafundisha watu waliokosana wawili, sawa?
Ndio.
Anasema usikizane na rafiki yako kabla hajakupeleka wapi?
Kwa kazi
Na kadhi tumekubaliana ni mahakama ya dini gani?
ya Kiislamu.
Kwa hivyo huyu Bwana Yesu katika mafunzo yake katika Biblia anafundisha kuhusiana na dini gani? Ya Kiislamu ama ya Kikristo?
Neno kazi limetumiwa Bwana Yesu.
Naam. Bwana Yesu ndio ametumia, sawa?
Yeah.
Anasema ukiwa umekosana na mwenzako, sawa?
Yeah.
Mupelekane kwa nani?
Kwa kazi.
Na kadhi anahukumu dini gani?
Waislamu wametumia neno kazi, ila hatujui kwamba kama kazi huenda ikawa ni maana fulani ama lazima iwe inatumiwa na Waislamu.
Kadhi ni mahakama, sawa?
Yeah.
Na mahakama ambayo inatumiwa na Waislamu ndio anapatikana mtu ambaye anaitwa kadhi, sawa? Na kadhi ya hukumu wa Kristo, kadhi ya hukumu Mayahudi, kadhi anahukumu dini gani?
Waislamu
Na Yesu anafundisha ukiwa na rafiki yako mmekosana, mwende kwa nani?
kwa kazi.
Kwa huyu kadhi, sawa?
Yeah.
Na kadhi kazi yake ni kuhukumu kina nani? Ama kuleta suluhu kwa watu wa dini gani?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu kwanza anafundisha dini gani? Ni mafundisho tu kwanza nimesema. Mafundisho yake ni ya dini gani? Hiyo ni moja tu ndugu yangu. Kwanza tumepata funzo lake la kwanza, anafundisha kuhusiana na dini gani?
Neno kazi limetumiwa kumaanisha kwamba ni koti.
Ni koti, sawa?
Yeah.
Koti ya dini gani?
Ya Kiislamu.
Ya Kiislamu, si ndio?
Ndio.
Na ndio Yesu anafundisha watu waende wapi?
Waende katika koti ya kazi ya Kiislamu.
Ya nani? Kadhi ambayo ni dini gani? Asanti. Kwa hivyo Yesu jambo la kwanza anafundisha kuhusu dini gani? Kwani ndugu yangu imekuwa ngumu kusema tu amefundisha Uislamu.
Hapana, wacha nieleze kidogo.
Aelezea.
Neno kazi limetumiwa na Yesu kuonyesha kwamba hii ni sehemu ambayo inafaa ipatikane suluhisho.
Naam. Kabisa.
Lakini Uislamu nao pia ambao unapatikana katika Quran unazungumzia neno kazi.
Ehe.
Sasa Kile ambacho sijaelewa, tafsiri ya neno kazi inamaanisha nini?
Very good. Mwalimu, chukua kitabu Qur'ani ya Farsi. Hebu angalia ile fasiri kitabu cha Qur'ani anaitwa nani?
Hapa Qur'ani takatifu iliyofasiriwa na almarhum Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya.
Ehe. Na nani? Ehe. Ehe. Mpatie maiki ndugu yangu. Kumbe aliyetafsiri kitabu cha Qur'ani kwanza ni shekhe, sawa?
Ndio.
Pili ndiye aliyekuwa kadhi wa wapi?
Wa Kenya
Kwa hivyo kadhi ni mtu ambaye anatumikia dini gani?
ya Kiislamu,
Na Yesu anasema ikiwa sisi tumekosana twende kwa nani?
wakazi
Ambaye anahudumia dini gani?
anahudumia Waislamu
Very good. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ukiona mtu anaenda kanisani, huyo anakuwa dini gani?
na kwa Mkristo,
Anakuwa Mkristo. Tumekubaliana kabisa. Jambo lingine, ukimwona mtu anaingia katika msikiti, huyo anakuwa dini gani?
Muislamu
Anakuwa ni Muislamu, sawa?
ni kweli.
Wewe unasema unampenda nani?
Penda Yesu
Wewe unaendaga katika siku za ibada, unaenda nyumba gani?
na nyumba ya Ukristo,
Ukristo ni nyumba gani? Kanisa, msikiti ama baa?
kanisa, kanisa
Kwa hivyo siku ya Jumapili ama Jumamosi, wewe kama Mkristo ukifanya ibada zako unaingia katika kanisa, sawa?
kweli,
Na mimi Muislamu nikifanya ibada zangu siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumatatu naingia nyumba inaitwa msikitini, sawa?
sawa.
Na mimi na wewe ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu kweli,
Yesu, Bwana Yesu, sawa? Sasa tumwangalie huyu Bwana Yesu aliingia msikitini ama aliingia kanisani, sawa?
kweli,
Haya mwalimu, chukua kitabu cha Luka 4:16.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 4:16 inasema, akaenda Nazareti,
4:16 inasemaje? Ehe, huyu ni Bwana Yesu akaenda Nazareti,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
akaingia katika sinagogi. Ehe, mpatie maiki rafiki. Huyu ni Bwana Yesu. Siku ya Sabato tunaambiwa alikuwa akiingia katika nyumba inaitwa sinagogi, sawa?
sawa
Kama ilivyokuwa desturi yake, sawa ndugu yangu?
sawa.
Unajua nini maana ya desturi?
Desturi ni ile tamaduni ya
Tamaduni yake, sawa? Siku ya Sabato anaingia katika nyumba inaitwa nini?
sinagogi,
Sinagogi. Mimi nasema ni gari ya moshi, sawa? Wewe na unasema sinagogi ni nini?
sehemu ya kuabudu.
Sehemu ya kuabudu, sawa? Mimi na wewe na Biblia, nani mkweli?
Biblia
Biblia ndiyo kweli, si ndio?
kweli,
Hebu tuangalie katika maneno magumu ya Biblia nini maana ya jina sinagogi. Mpatie, muoneshe.
Hapa maelezo katika Biblia hili hapa neno sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ya maneno magumu, jina sinagogi inasemaje? Ehe, mpe maiki rafiki yangu, nadhani tutakubaliana kabisa. Ukimwona Mkikuyu anaingia msikitini, huyo anakuwa dini gani?
anakuwa Muislamu,
Ukimwona Muhindi anaingia msikitini, anakuwa dini gani?
Muislamu,
Ukimwona Myahudi anaingia msikitini, anakuwa dini gani?
Muislamu
Yesu alikuwa ni Myahudi akaingia katika msikiti, sawa?
ni sawa.
Anakuwa dini gani?
Yesu,
Yesu akiingia msikitini anakuwa dini gani?
nina swali kabla nijibu hilo.
Anaingia msikitini anakuwa dini gani? Tumekubaliana mara ya kwanza.
Tutakubaliana.
Hebu tulia kwanza. Ukiona Mkristo anaingia kanisani anakuwa dini gani?
Anakuwa Mkristo ya
Anakuwa Mkristo, sawa? Alafu uone wewe si mwadilifu. Na Yesu akiingia kanisani anakuwa dini gani?
anakuwa Mkristo.
Very good. Yesu akiingia msikitini anakuwa dini gani? Bwana hapo ufanye uadilifu.
Nina bado nina nini, nataka nichangamue kwanza.
Aya, changamua.
Nina swali kulingana na wao maandishi.
Aya, uliza swali.
Mwalimu alipokuwa akieleza alisema kwamba kuna Waislamu, kuna Wayahudi na kuna Manasara ambao ndio Wakristo.
Naam. Wayahudi na kuna Manasara. Very good.
Biblia inapochambua maana ya neno sinagogi inasema ni msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi wa Wayahudi, asanti.
Sasa hivi sasa katika mafundisho ya mwalimu hajasema kwamba Wayahudi ndio vile vile Waislamu.
Na mwalimu alitaka kukuelezea kuna Wayahudi kabila. Wayahudi ni kabila, hata wewe mwenyewe unajua. Wewe kuna dini inaitwa ya Kiyahudi. Ushaisikia mtu akisema dini yake ni Myahudi? Wewe
Kweli Waisraeli.
ni Waisraeli, sio?
Ya.
Waisraeli ni dini ama ni kabila?
Waisraeli ni kabila,
Myahudi ni dini ama ni kabila?
Myahudi ni kabila,
Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
anakuwa Mkristo,
Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Yesu alikuwa ni Myahudi akaingia msikitini anakuwa dini gani?
Sasa neno msikiti
Salale.
ndio linaleta shaka hapa.
Msikiti niko na shaka gani?
Sorry, sinagogi.
Sinagogi haina shaka.
Maanake katika Biblia limetumiwa jina sinagogi, na maelezo yake katika Biblia inamaanisha msikiti wa Wayahudi.
Very good. Wa Wayahudi, asanti.
Ya.
Mfano nikisema kanisa ya Wayahudi, sawa? Wale watu wanaoingia kanisani na ni Wayahudi, dini yao itakuwa dini gani?
Atakuwa ni Wakristo,
Wayahudi wakiingia msikitini, wajenge msikiti, waingie ndani, wafanye ibada ndani, Wayahudi watakuwa dini gani?
Waislamu,
Very good. Yesu alikuwa ni Myahudi, sawa?
alikuwa ni Myahudi.
Dini yake akaingia katika siku ya Sabato kama desturi yake ama tabia ama mila yake ilikuwa ni kuingia katika msikiti, sawa?
Sawa.
Na tumekubaliana ukiona mtu anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Anakuwa Muislamu
Na Yesu ameingia msikitini anakuwa dini gani?
au Muislamu
Hawi Muislamu kwa nini?
au Muislamu, kwa sababu tunataka tuyafuate maandiko ya, kwa sababu ninachofahamu hapa mali kama hapa Kenya, neno msikiti linamaanisha kwamba ni sehemu ya maabudu ya Waislamu.
Naam. Very good.
Kanisa ni sehemu ya msikiti ni sehemu ya kuabudu kwa Waislamu.
Hebu jirudie tena. Msikiti ni mahala pa ya Waislamu, twende.
Kanisa ni sehemu ya kuabudu kwa Wakristo.
Ya Wakristo, asanti.
Na katika maelezo ya Biblia, tuliposoma katika yale maandiko, tulipata kwamba Yesu aliingia katika sinagogi.
Naam. Very good.
Sasa neno sinagogi ndio linaleta changamoto hapa. Maanake kulingana na maelezo ya Biblia inamaanisha msikiti wa Wayahudi.
Naam. Ya Wayahudi.
Na Wayahudi katika yale mafundisho ambayo mwalimu alikuwa anafundisha, ilipatikana kwamba ni watu tofauti na Waislamu.
Naam. Ile ni kabila. Pengine wewe kumuelewa mwalimu, na ndio nikakuelezea, hebu nisikilize, nikakuelezea na tukakubaliana, nikakuuliza na nakuuliza tena.
Basi Wayahudi
Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
anakuwa Mkristo.
Very good. Maana Myahudi sio dini, Myahudi ni kabila. Kama vile Mjaluo akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Kristo
Very good. Kwa hivyo nikakuonesha Myahudi ni kabila na Yesu alikuwa ni Myahudi, na nikakuuliza Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
anakuwa Mkristo.
Yesu alikuwa ni Myahudi, kama angeingia kanisani angekuwa dini gani?
Angelikuwa Mkristo.
Lakini ameingia msikitini amekuwa dini gani? Na ni desturi yake, anakuwa dini gani?
Hapo tunataka mnisaidie sasa.
Si ndio nakusaidia, alikuwa ni Muislamu, kwani anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Sasa nina swali bado, na swali.
Ehe. Naam.
Huyu Yesu mwenyewe huyo mnayezungumzia, kwanza ningelipenda nijue kama ni mmoja yule mnayezungumzia katika Qur'an.
Ni mmoja tu, Isa bin Maryam.
Ni mmoja. Basi swali ndio hili. Yesu katika Agano Jipya anakwenda kanisani.
Naam. Katika Agano Jipya. Hebu nioneshe wapi hapo ameenda kanisani Agano Jipya. Kwanza unioneshe hapo aliingia kanisani katika Agano Jipya.
Sijashika hilo nini hiyo kitabu vizuri.
Na ndio maana unalala kwa darasa.
Pana.
Ndio maana unalala kwa darasa na kufundisha Yesu alikuwa Muislamu, wewe unakatalia pale pale.
Twende polepole.
Hebu nioneshe hapo. Kwa hivyo hauna andiko linasema Yesu alienda kanisani.
Hilo andiko nimelisahau lakini kidogo lipo, kama mtanisaidia ni sawa.
Wapi? Hebu aje Mkristo, Wakristo wangapi? Mkono juu. Kama kuna Mkristo anaweza msaidia na andiko Yesu aliingia kanisani aje hapa. Hebu nione Wakristo wangapi? Wakristo mkono juu. Njoo nisalimie ndugu, tusaidiane hapa. Njoo. Njoo. Kuja, kuja, kuja. Usiogope maneno ya Mungu. Rafiki, katika maandiko yote kutoka hiyo hiyo Mathayo mpaka Ufunuo Yohana, Old and New Testament, hakuna mahala Yesu hata alichungulia kanisani hivi. Yesu alikuwa ni Muislamu 100%, tena kwa Biblia. Sawa, nimekuonesha hapo Yesu alikuwa akiingia msikitini, lakini ina maana msikiti bado uko na shaka nayo. Nataka nikupatie mfano mwingine. Leo ukiona mtu anafanya ibada namna hii ya kupiga magoti, sawa? Anapiga magoti, amefunga macho, huyo ni wa dini gani?
Hebu rejelea.
Watu wanaopiga magoti wakati wanaomba Mungu ni watu wa dini gani?
Ni Wakristo.
Ni Wakristo, sawa kabisa.
Yeah.
Na ukiona mtu ameweka uso wake chini namna hii, anamwabudu Mungu, huyo ni wa dini gani?
Huyo ni Muislamu.
Tumekubaliana hapo kabisa, sawa?
Kubaliana.
Nataka nikuoneshe Yesu alafu nikaribishe mwalimu. Mwalimu, nifungulie kitabu cha Mathayo. Mathayo ngapi? 26:39 moja kwa moja.
Haya, 26:39. Hii hapa inasema, akaendelea mbele kidogo,
Tunaambiwa Yesu akiendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli, akaomba
Bwana Yesu akaanguka kifulifuli chini
akisema, Baba yangu, ikiwezekana.
akasema, Baba yangu, mpe maiki. Rafiki, kumbe Yesu wakati wa ibada zake anaweka uso wake wapi?
Yes. Chini.
Kama kina nani?
Kama Waislamu.
Kwa hivyo Yesu katika ibada zake anaabudu kama kina nani?
Kama Waislamu.
Kwa hivyo ina maana huyu Yesu alikuwa dini gani?
Alikuwa ni Mkristo.
Wapi aya Yesu alikuwa ni Mkristo? Wanaosujudu ni kina nani? Ni Waislamu ama ni Wakristo? Maiki imezimika.
Hajazimika.
Wanaoingia msikitini ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Watu wanaosujudu ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Ukiona mtu amevaa mavazi kama haya, unajua ya mavazi gani?
Hiyo ni kanzu.
Ni kanzu, sawa?
Yeah.
Ukiona mtu amevaa mavazi kama haya, anakuwa dini gani?
Hiyo ni ishara ya Kiislamu.
Ishara ya Kiislamu, sawa? Wewe uko na mavazi kama haya?
Asina.
Mfano, leo Yesu aje kupatie kanzu uvae, sawa?
Kweli.
Ukitembea hapa mjini Busia, watu watasema umekuwa dini gani?
Kuna kanzu za Kristo pia.
Zile ni marinda, sio kanzu rafiki yangu. Kanzu ni kama hizi zile wanafunga funga namna hii, ni kweli? Yesu akuvaa kanzu kama ile, si kanzu. Hii ndiyo kanzu. Leo kivaa kanzu kama hii, watu watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Mwalimu, chukua mic, kitabu cha Luka 3:11.
Kitabu ni cha Luka 3:11.
3:11 inasemaje?
Nishaikamata hii hapa, inasema 3:11.
Ehe, kitabu cha Luka.
Namuonyesha kabisa, inasema Yesu akawajibu akiwaambia,
Ehe, Yesu anawajibu anawaambia,
mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
mwenye kanzu mbili mpe rafiki mike. Rafiki, Yesu anasema nikiwa na kanzu ngapi nikupatie ngapi?
Mbili. Moja.
Sasa mimi sina mbili, nina zaidi hata ya 20 pale kwa gari. Nataka nikupatie moja. Yesu ameniambia. Wasemaje? Uko tayari nikupe kanzu moja?
Ushasema hiyo kanzu ni ya Kiislamu.
Si ndio? Unaonaje nikupatie kanzu moja? Yesu ndio amesema, sio mimi. Mwalimu, kitabu cha Mathayo 11:29
11:29 inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
inasemaje? Naam, naam, kwa kuwa mimi Bwana Yesu na nani? Mpe rafiki mike. Rafiki, tunaambiwa tujitie nira ya nani?
Ya Yesu.
Na Yesu anasema nikupatie kanzu ngapi?
Moja.
Sawa.
Sawa.
Yesu ameniambia nikupe kanzu, wasemaje nikupatie kanzu moja?
Utanipa iwapo mtanifafanulia kwamba hii kitabu kinasema uongo.
Kitabu gani?
Biblia.
Unataka Biblia iseme uongo?
Sema ukweli.
Iseme ukweli? Si imesema ukweli, kwani imesema uongo hapo?
Sasa nilikuwa na swali.
Haya, uliza swali.
Swali langu nilouliza ni hili.
Naam.
Iwapo mnasema kwamba ati Bwana Yesu alikuwa ni Muislamu,
Yaani bado hujaamini Yesu alikuwa ni Muislamu?
bado sijaamini. Ndio maana nina swali
Haya, uliza swali. Utaamini tu.
hapa. Biblia inatueleza vizuri kwamba Yesu alisulubiwa msalabani.
Sasa umeingia kwa msalaba.
Ndio hiyo.
Haya, twende kazi.
Je, Qur'ani inasema vile?
Haya, Ustadhi Yusuf. Itabidi uje tu baba. Kwanza hiyo mada ajab. Yesu alisulubiwa msalabani. Haya, Ustadhi Yusuf.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Qur'ani inakataa, mpe
Naam.
ile 157.
457 Qur'ani inasema bismillahirrahmanirrahim.
Na ukiona mtu yeyote ako na msalaba ama mahala ambapo pamewekwa msalaba, ujue hao ni exhibit. Ikitokea kuchunguzwa na kutafutwa waliomuua Yesu, hao ndio watakuwa suspect wa kwanza.
Na Yesu akikuja akuone umebeba msalaba, anaanza kukukimbia kwa sababu wewe ndio unaonekana umebeba ile exhibit. Leo baba yako akiuliwa na mawe, ati unachukua jiwe unafunga kamba unaweka kwa kifua, hii ndio iliua baba yangu. Wewe unabeba msalaba, ukishikwa utasema nini? Wewe unajua vile kipi kilimuua Yesu? Hatari. Wakianza kuchunguzwa watu utasema nini wewe? Teremka chini.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Wakaulihim, na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
wao wamemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu.
hali hawakumuua,
Mwenyezi Mungu anasema wamakataluhu, matiamuragire.
hali hawakumuua
Jesu ndoragirwo arĩ muoyo, hawakumuua
wala hawakumsulubu,
wamasolabuhu, na matiamwambire mũtharaba-inĩ.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
No mahananĩirie mũndũ ũngĩ makĩmwamba magĩciria nĩ Jesu. Yani pale msalabani kulikuwa na Yesu, lakini sio Yesu wa Nazareti, alikuwa ni Yesu Bonoko, Yesu Samatha. Maliza andiko.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
Mũndũ wothe ũrĩa ugaga Jesu nĩ akuire, yani ukisema Yesu kafa, ndugu yangu, hatari.
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Wamo katika shaka, gutire mena nganja, hakuna mtu akona evidence ya kutosha. Aje right reverend, left reverend, yoyote anaweza jaribu kudhihirisha kwamba Yesu kafa ama akona evidence. Mimi namfuata, naenda kanisani. Ikitokea ushahidi usiokuwa na shaka Yesu kafa, mimi naenda kanisani, maana hilo halipatikani na mpango wake wa kuwepo hakuna. Hakuna andiko linasema Yesu alikufa msalabani ambalo liko straightforward. Likipatikana liko na shaka ndani yake. Mpe mic.
Anayo.
Umesikia sasa kaka? Qur'ani inasema hivyo. Hawakumuua, hawakumsulubu. Yesu yuko hai. Ndio kule kwetu tunasema e moyo Yesu, e moyo. Unajua hiyo lugha ni kali. E moyo Yesu, e moyo. E moyo Yesu, e moyo. No kĩndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Yaani Yesu yuko hai. Ndio mimi naimba kwa sababu Yesu yuko hai. Atonyaga thĩinĩ wa tũcucu wewe. Yaani Yesu hakufa. Hiyo mambo ya kumuua Yesu achaneni nayo. Sasa Yesu anakufa, unafaidika na nini? Mbona usemi Daudi kafa ama Ibrahimu? Mbona hamkuji na mambo kama hayo? Mwalimu nauliza Daudi alikufa? Mbona hamuulizagi vitu kama hizo? Unauliza ya Yesu, kumaanisha upande wa Yesu kuna shaka ndani yake, hakuna uhakika Yesu kafa msalabani. Umenielewa boss?
Bado nina maswali.
Ayalete hapa, tutayafanyia ukarabati wa kutosha.
Sawa.
Ndio.
Swali langu la kwanza,
La kwanza ama la waendelea tu.
au niendelee basi. Je, kati ya Qur'an na Biblia kuna kitabu chochote kati ya hivi viwili ambacho kinasema uongo kulingana na wewe?
Ndio. Na umependa sana hii mambo ya uongo. Kunacho kinasema uongo kama unataka hivyo. Haya, uongo huo hapo. Msomaji, Hesabu 23:21, 23:22.
Mwalimu, Hesabu 23 23 22.
Ndio.
Hesabu 23 22.
22.
Hesabu 23.
22. Nataka niambie kama huo ni ukweli ama ni uongo.
Hesabu 23 22.
22. Ndio.
Sawa mwalimu, 23 22.
Ndio.
Mungu amewaleta kutoka Misri,
Mungu amewaleta kutoka Misri. Ngai amurehete kuma Misri.
naye ana nguvu
Naye Mungu ako na nguvu, nake Ngai arĩ na hinya.
kama nguvu za nyati.
Ona hinya ta wa mbogo. Mpe. Mungu ako na nguvu kama ya nyati. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Wewe huyu ni wa wapi? Akikutana na simba nyati leo, akikutana na simba itakuwaje?
I think jina nyati limetumiwa.
Wewe nakuuliza, kati ya nyati na simba nani ana nguvu
Nyati ana nguvu.
kuliko simba?
Simba ni mkali tu, ile hali nyati ana nguvu.
Nauliza, nani anaweza mwingine?
Nyati
Ndiye anamweza simba.
anamweza simba.
Wewe duniani hauko mbinguni unatafutwa wewe. Utatuambiaje nyati anamweza simba?
Nyati ana nguvu ila tu simba ni mkali.
Na nyati ni chakula cha simba, inakuwaje?
Ndio nashangaa.
Sijamuona simba akimla nyati.
Hujawahi ona?
Sijamuona.
Uko dunia hii tu, labda uko analog.
Niko tu hapa.
Siku hizi kuna station inaitwa Nat Geo World. Hapo unaona wanyama pale. Unaona namna simba anamshambulia nyati, anamweka chini. Wewe wapi? Mungu kuwa na nguvu kama za nyati, huo ni uongo. Mpe huyo maiki. 1:25 Wakorintho wa kwanza.
1:25 Wakorintho wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Inasema hivi 1:25 Wakorintho ni wa kwanza.
Aha. Wakorintho wa kwanza. Ndio.
Inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu
Aha. Nini? Mpe hiyo nyingine, kwa sababu ya upumbavu wa nani? Upumbavu wa nani?
Wa Mungu.
Ni kweli?
Tumalizie hiyo nini?
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu,
Malizia hiyo nini? Ndio. Mpe. Upumbavu wa nani?
Haujamalizia andiko.
na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Mpe, imeisha.
Full stop. Ka
Upumbavu wa nani?
Wa Mungu.
Kweli?
Ni kweli, umesema ukweli hapa.
Mimi?
Hapana. Yaani ulichosoma ni ukweli.
Lakini nauliza, ni kweli kuna upumbavu wa Mungu?
Ni vile pengine mtu anaweza kosa kuelewa.
Wewe unaelewa?
Naelewa.
Kweli Mungu unaweza mpigia mfano na upumbavu?
Hebu turudie andiko basi nifafanue jinsi ninavyoelewa.
Hebu fafanua.
Inasema hivi, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Kulingana Nimesoma, kisha nataka nifafanue.
Haujafafanua, umesoma.
Fafanua kwangu ni kwamba hata ingawaje Mungu angewa mpumbavu, basi hata ingekuwa vipi Mungu angekuwa mpumbavu, haiwezekani Mungu kuwa mpumbavu.
Ati inawezekana. Kwa hivyo hiyo ni nini?
Wacha nimalize. Wacha nimalize. Biblia inasema kwamba Mungu, upumbavu wa Mungu ni zaidi ya wanadamu.
Hauoni hata uzito kutaja hiyo kitu?
Sioni uzito, nafafanua.
Mimi nakuuliza wewe mjaja, tukisema huyu upumbavu wake ni hekima zaidi, huyo mtu atakuwa aje? Upumbavu wake utakuwa aina gani?
Upumbavu wake ni hekima zaidi. Ni kumaanisha kwamba ana hekima nyingi.
Wewe tukisema upumbavu wake una hekima zaidi, itakuwa huyo mtu ni nini?
Si mpumbavu, ila ni kumaanisha kwamba ijapokuwa mpumbavu.
Huyu ni wa wapi huyu?
Hapana.
24:7 Mithali. Huyu kale wanako.
Anyiti. Anyiti.
Ole.
Umesema Hesabu
Huyu ni akili ya jato. Nini? Mithali 24:7.
24:7.
Hata ukisema mpumbavu ana hekima zaidi, huyo ndiye atakuwa mpumbavu typical. Ndio yule atakuwa hatari katika upumbavu. 24:7 Mithali, mpumbavu ana hekima.
Kwa mpumbavu hekima ipatikani.
Ni Mithali 24:7.
Bado maji. Inasema maji hiyo.
Ni sawa, lakini kwa kawaida kwa mpumbavu hakuna hekima.
Bado kwa nini?
Ni sawa, lakini kawaida ukisema mtu ana hekima na ni mpumbavu, kawaida atakuwa ni mpumbavu zaidi. So boss, hizi sio sifa za kumpatia Mungu.
Ndio unakuta maneno kama hayo huwezi kuyaona katika Qur'ani. Qur'ani haizungumzi vitu kama hizo. Qur'ani maneno yake ni yenye hekima. 12:2 Qur'ani.
12:2 Qur'an inasema hivi.
Ndio. Aha.
12:2 inasema 12:2 Qur'ani.
Ndio. Aha. Ndio.
Aka sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili mpate kufahamu.
Ndio. Ndio.
Sisi tunakusimulia simulizi nzuri.
Aha. Mpe maiki. Kumbe Qur'ani inasimulia simulizi nini?
Nzuri.
Hakuna mambo ya kijigajiga ndani ya Qur'ani. Mambo ya kukaa kama unatukana Mungu hakuna.
Hayakuwa matusi, ile ilikuwa tu ni kujaribu kuinua jina lake.
Unainua jina la Mungu kwa upumbavu.
Hapana. Walichomaanisha hapa kulingana na maandiko,
Saa hii nikisema wewe ni mpumbavu lakini una hekima zaidi ya huyu, hiyo nimekuinua ama nimekudhalilisha?
hiyo ni kumaanisha kwamba
Nimekuinua ama nimekudhalilisha?
umeniinua dhidi ya huyu.
Lakini nimekufanya nini? Unaona sasa? Hizo
Ni mfano mwalimu, ukisema ameshiba kuniliko, nani aliyeshiba?
ni yeye.
Sasa
Sasa nikisema wewe ni mpumbavu zaidi ya huyu, nani mpumbavu?
Si ulikuwa una refer kwa huyu.
Lakini wewe zaidi, upumbavu wako ni zaidi ya huyu, itakuwaje?
Hiyo sasa ni maana tofauti. Ukisema upumbavu wangu ni hekima zaidi ya huyu,
Sasa ndugu yangu, hizo sio vitu za kubishana. 4:8 kitabu cha Yeremia.
4:8 Yeremia.
Aha. Ndio.
Inasema 4:8 Yeremia.
Yeremia. Ndio.
Haya, walimu nao ni wengi leo.
Naam.
Patia mwenyekiti maiki. 4:10 Yeremia inasema hivi, nami nikasema, Bwana Mungu akamwadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Mpe. Bwana Mungu amefanya nini? Boss. Bwana Mungu amefanya nini?
umewadanganya wana wa Yerusalemu.
Kweli? Ni ukweli?
Hiyo tumesoma andiko fupi tu, tusome tumalize.
Soma hata ukitaka kusoma mpaka umalize.
Wacha nirejelee. Nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu, ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Aha. Aha. Ukisema sawa. Nauliza hivi, ni kweli Bwana Mungu amedanganya?
Hajadanganya.
Biblia imesema amefanya nini?
Inasema amedanganya.
Ndio hivyo, nilitaka unielewe. Ndivyo hivyo. Sasa ndugu yangu, ukitaka uogofu ni Qur'ani. Msomaji 18:1 Qur'ani.
18:1 Qur'ani inasema hivi, 18 aya yake ya kwanza inasema sifa njema zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad kitukufu hiki, akifanya kuwa na upongo tenge, kimetengenea vizuri.
Ndio. Inasema nini? Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Kitabu wala ndio mpe. Kumbe Qur'ani haijafanywa kuwa na nini? Haina makosa. Imetegemea vizuri brother. Ukitaka uogofu ni Qur'ani. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Kama unataka kuogoka ufuate Qur'ani. Ukikaa kwa Biblia mara Mungu atakudanganya. Unaonaje ukiwa unaambiwa uongo na Mungu?
Sawa, umesema kwamba Qur'an inasema ukweli, Biblia inasema uongo.
Ndio.
Nina swali.
Nimesema kwa baadhi ya sehemu inasema uongo.
Okay, sawa. Sasa iwapo tutasema kwamba hiki niliuliza swali langu la kwanza kwamba kati ya vitabu hivi ni kipi kinachosema ukweli na kipi kinachosema uongo?
Si nishakujibu.
Shasema.